Kwa kiasi fulani hivi tukutane sasa kuweza kufahamishana yale ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi, ikiwa ni pamoja na uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi hapa nyumbani Tanzania kwenye masuala ya kimichezo, lakini pia uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ambazo huenda ukawa uzifahamu ama unazifahamu lakini hujazifahamu kwa undani. Karibu kwenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kuhusiana na taarifa zetu za kimichezo hapa nyumbani Tanzania, ikiwa ni kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha na subscribe kama tayari, nikwambie shukrani sana, lakini kama bado pia nikwambie bado hujachelewa kuweza kuwa sehemu ya wale wanaofaidi sana uhondo wa taarifa hizi mbalimbali, ikiwa ndo makao makuu ya taarifa za kimichezo yanapopatikana hapa kupitia Dream Online TV kila wakati, na tumekuwa tukikupatia taarifa kwa muda wote huo ambao tumekuwa tukiunganika kwa pamoja, tukiwa sasa ni safari ya siku karibia 365 ambazo zinaelekea huko kuweza kufahamishana kwa kina zaidi kuhusiana na taarifa za kimichezo, na tumekuwa sehemu kubwa ya familia kubwa sana ya Dream Online TV, na umekuwa sehemu hiyo kwa kuunda ama kutengeneza familia hiyo, na umeendelea kuunganika ama kuwa sehemu kubwa sana ya wale ambao wamesababisha kuwa familia kubwa ya Dream Online TV. Mimi naendelea kukaribisha dimbani ama kwenye michezo. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tufahamishane kinaga ubaga kwa uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kumbukwe siku kadhaa zilizopita mchezaji wa Kitanzania lakini pia mchezaji wa Simba Shomari Kapombe ambaye hadi sasa ameendelea kuwa sehemu gumzo sana kwa kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa, ikiwa ni pamoja sababu lakini pia nini ambacho kimemsababisha Kapombe kuweza kuachana na timu ya taifa ya Tanzania ikiwa bado ni mapema, wengi wakidai hivyo, lakini kwake ikiwa ni salama sana kwa sababu ya kila anachokiamini, lakini pia majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara. Kumbukwe Shomari Kapombe amekuwa sehemu ya msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia timu ya taifa Tanzania kwa kipindi ambacho alipata nafasi ya kuweza kukitumikia kikosi hicho. Licha ya hivyo pia akaamua kutangaza rasmi sasa baada ya kuweza kuandika barua moja ambayo hii ilikuwa ni rasmi moja kwa moja ikiwa imeandikwa taarifa kwa vyombo vya habari kwa masikitiko makubwa. Ilikuwa ni Ijumaa ya Novemba mosi 2019, niliwasilisha barua kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nikieleza uamuzi wangu wa kustaafu na kucheza soka la Tanzania, yani Taifa Stars, ambao kwa sababu binafsi nilichukua muda mrefu sana kutafakari hadi kufikia uamuzi huu mgumu mchungu kwangu, hasa ukichukulia mimi bado kijana mdogo na ninahitaji kuendelea kuitumikia nchi yangu kwa nguvu zote nilizo nazo. Hata hivyo, kutokana na kutetereka kwa afya yangu kufuatia kwa majeraha ya mara kwa mara, nimeona sasa ni wakati mwafaka wa kustaafu kucheza soka Taifa Stars kutokana na nafasi ya wachezaji wengine kuitumikia timu yetu ya taifa, kwani najua Taifa Stars hivi sasa inakabiliwa na michezo migumu ya kimataifa inayotaka wachezaji kucheza kufa au kupona, na hivyo kutakiwa kuwa fiti kiafya 100%. Kwa mazingira hayo, nimeona uwepo wangu katika kikosi hicho itakuwa kwa 100% kutokana na majeraha nilionayo ambayo kwa macho ya kawaida mtu anaweza kuona na kudhani kama nipo fiti, lakini binafsi naamini kwa kucheza Taifa Stars sitaweza tena. Mahitaji ya Taifa Stars kwa sasa kwenye michuano mikubwa ni hatua ya makundi ya kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON, ni makubwa ukilinganisha na klabu yangu ya Simba inayoshiriki ligi tu kwa sasa. Hata Simba ushahidi unaonesha imekuwa nikicheza mara chache au wakati mwingine simalizi dakika 90, na hivyo inatokana na ukweli kuwa naendelea kuimarika taratibu. Pamoja na hayo, nipo tayari kurejea kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kama kijana mzalendo wa taifa hili tukufu pale nitakapoona afya yangu imeimarika na kwamba mchango wangu katika kikosi cha Taifa Stars utakuwa wenye manufaa chanya. Ni matumaini yangu kuwa uamuzi wangu huu wa kustaafu utapokelewa vizuri kuelekea utawekwa kwa umma kutokana na sababu zilizoelezwa. Nawatakia kila laheri wachezaji wenzangu wa Taifa Stars, niwaombee mafanikio, tuendelee kuwapa raha wa Tanzania. Asanteni. Imeandikwa na Shomari Kapombe. Baada ya hapo aliandika maneno kadhaa tena kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka na picha yake hiyo akionekana akilia. Lakini nilifurahi nilipopewa heshima ya kuichezea Taifa Stars kwa muda tangu nilipoanza kuchipukia. Ni jambo ninalojivunia sana, hasa jinsi nilivyounga mkono na wadau wa mpira nchini. Lakini pia hakika zipo kumbukumbu nyingi za furaha ambazo sitosahau daima, lakini masikitiko makubwa niwajulishe hatima yangu ya kuendelea kuwa mchezaji wa Taifa Stars imefikia tamati kwa binafsi.
Hatua hiyo inatokana na kutetereka kwa afya yangu kufuatia majeraha kama nilivyokujuza hapo juu. Nimeona sasa ni wakati mwafaka wa kustaafu kucheza soka. Kuna nafasi ya wachezaji na 100% ya afya yangu bado haijakaa sawa, lakini pia mahitaji ya Taifa Stars kwenye michuano mikubwa hatua ya makundi kuwania kufuzu finali za mataifa ya Afrika AFCON ni makubwa kulinganisha na klabu yangu ya Simba ambayo yenyewe inashiriki ligi kuu kama alivyoandika hapo awali. Lakini imechukua muda mrefu kutafakari hili na nimefikia maamuzi na nimeandika barua kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nikieleza uamuzi wangu huo, na naamini pia utachukuliwa kwa uzito unaostahili. Baada ya hapo pia mchezaji wa Simba Shomari Kapombe ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaoweza kucheza nafasi nyingi uwanjani, ambako pia ana uwezo mkubwa sana wa kusaidia kushambulia akitokea pembeni, lakini pia anaweza pia kucheza kama beki wa katikati na kiungo wakati amewahi kucheza mara kadhaa, ambako pia ni miongoni mwa wachezaji viraka wanaotokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako amekuwa na msaada mkubwa kwa kipindi kirefu of course, baada ya kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kusonga mbele katika mashindano mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuisaidia katika nafasi mbalimbali tu pale ambako timu inakuwa ina uhitaji huo. Amekuwa akicheza kama winga, lakini pia akicheza kama beki wa katikati mara kadhaa. Amekuwa na uwezo mkubwa pulling ya kupanda na kushuka kwenye dimba. Mara zote amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka nchini kutokana na aina yake ya uchezaji, ikiwa pamoja na uwezo wake wa muda wote wa dakika 90, nguvu alionayo, lakini pia kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo kwa kulazimisha mipira kusogea mbele pale ambako timu inashindwa kupandisha mashambulizi. Nilianza maisha ya soka kama mchezaji nafasi ya mbele nikiwa na timu ya under 14, nilikuwa nacheza kama mshambuliaji na paka na kwenda under 17 bado nilikuwa nacheza kama nafasi ya ushambuliaji. Nilimnukuu ama namnukuu hapa Shomari Kapombe ambaye alikuwa anaeleza kuhusiana na namna anavyoweza kuzimudu nafasi zote hizo kinaga ubaga kidogo, akaweza kuweka bayana kwamba kipindi akiwa under 14, kumbukwe paka mchezaji anafikia kwenye hatua ya kucheza kikosi kikubwa kama Simba ama timu ya taifa ya Tanzania, basi ujue anapitia katika hatua ngumu sana na kubwa katika kuhakikisha kwamba anapata matokeo na mengine mbalimbali ambayo huenda yakawa yanachukua nafasi kote kwa kutazama kwa undani zaidi kuhusiana na namna jinsi ambavyo wachezaji wamekuwa wakitumika kwa pande zote hizo. Kuna mchezaji mmoja alikuwa nahodha wetu aliondoka, kwa hiyo kocha akaanza kujaribu kunivutia nicheze eneo la midfield, yani eneo la kiungo. Lakini kipindi hicho pia wakati anachezeshwa eneo la kiungo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wenye msaada mkubwa kwa miaka hiyo, wakati makocha mbalimbali, kumbuka wakati wa ujana, kwa maana kwamba kwenye under 17, under 14, under 20 ni wakati wa mchezaji kujaribiwa nafasi halisia, lakini pia kuweza kukariri ama kujua nafasi yake ya moja kwa moja ni ipi. Lakini alishiriki kucheza eneo la kiungo kwa muda huo akiwa under 17, under 20 na kuweza kuwa mmoja ya wachezaji pia ambao ni viraka kama alivyo kwa Erasto Edward Nyoni, mzee wa Wagadugu, ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira haswa eneo la kiungo, eneo la beki, mara nyingine akiwa anasogea mbele kuweza kusaidizana na wachezaji wenzake pale timu inapozidiwa, na wachezaji wanakuwa na msaada sana pale timu inapokuwa imezidiwa. Namalizia kwa kumnukuu hapa Shomari Kapombe, anasema mazoezi yalikuwa yanaanza saa 9, kocha akawa ananiambia nifike uwanjani saa 8. Nilikuwa nafika saa 8, ananifundisha na vitu vingine vya ziada, ananiandaa vitu hivyo hadi leo vinanisaidia na uwezo wa kuisaidia timu pale tu ambako timu inakuwa imezidiwa na inahitaji msaada wa ziada kuendana na hilo. Sasa ndio hivyo kwamba Shomari Kapombe tayari rasmi amestaafu kuchezea timu ya taifa Tanzania baada ya kuandika barua yake kwa katibu wa shirikisho la soka nchini, yani TFF, ambako barua hiyo bila shaka au pasina shaka ilikubaliwa kutokana na ni maamuzi ambayo yanayafikia wakati ambao si wa kulazimishwa tena au kuona namna ya kuforce hili liwe, kutokana na hii ni afya ya mtu na yeye ndo anayejisikia yukoje, hali yake inaruhusu nini kwa wakati huo. Na sisi moja kwa moja tutakuwa tunakuletea ripoti za mchezaji huyu Shomari Kapombe anavyoendelea. Lakini pia amekuwa akipewa nafasi na mwalimu Patrick Aussems kwenye michezo kadhaa, lakini amekuwa hamalizi mara zote dakika 90 za mchezo, na anapoonekana kufikia dakika za 90 amekuwa akichoka sana, kitu ambacho huenda kikawa kinasababishwa na hali anayodai kwamba yuko nayo. Mimi naitwa Kevin Overt, ungana nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa nyingine, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa kina kuhusiana na namna jinsi ambavyo tumekuwa tukikuletea taarifa hizi mbali mbali. Kumbukwe Shomari Kapombe anaungana na wachezaji wengine wakiwemo kina Erasto Edward Nyoni na baadhi pia wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia ikiwa ni faida kwa timu ya taifa licha ya kustaafu kwake, lakini alishaisaidia timu ya taifa kwa kiasi fulani, licha bado ni umri ulikuwa unaruhusu na alikuwa na uwezo wa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Mimi naitwa Kevin Novat, ungana nasi kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kupokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Hili ni dawati la Dream Sports ya Dream Online TV, nami niko tayari kuweza kufahamisha mengine yatakayochukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile.